The lorries that carry those stones and everything tend to destroy the very things that we built before in terms of infrastructure. Now, transportation was disrupted in Gatongora Ward in Ruiru, Kiambu County, after residents blocked excavation as well as transportation of stones, complaining that bad conditions of roads. The residents claim that the trucks that provide building materials are leaving roads within the area in bad conditions. The demonstrations come several days after the county government launched the construction plan of several roads in the area.
Barabara hatuna. Resources za mawe tuko nazo hapa za kuunda barabara. Governor amekuja akazindua mawe, akasema 50% ya hizi mawe zinabaki Gatong'ora, ziunde barabara za Gatong'ora. Na governor alipotoka hapa, machinery zilikuwa zimekuja, zilimfuata, zikaenda other places.
What we are saying here as community is that we are tired of empty promises. Mawe ibaki hapa ni yetu. Sewage line yetu, tunataka watu wote wawe connected wa Gatong'ora. Hii mashamba ni ya Githunguri shareholders, na even to add to the insult, even the residents ambao wako hapa hawajakuwa compensated na hii sewage ambayo inatumika.
Kama hii line ya kwenda Kumari, watu wanavaaga gumboot ndio wapeleke watoto asubuhi shule. Tunakaribia wakati wa mvua, na wamama watajitahidi kuvaa gumboots, na heri materials za kutengeneza barabara ziko kwetu na tena zinaenda, tukiona na macho yetu tunasikia uchungu sana. Sasa hospitali yetu iko Mutonya. Ukiangalia mama mwenye anatoka Gatongo, anatoka Gikumari na ataenda Ruiru hospitali wakati wa mvua inakuwaga shida sana.
Now, concerns have been raised in Kilifi County over rules and regulations surrounding the sale and consumption of palm wine, famously known as